Buguruni Chama, alafu unazunguka Masaki, unazunguka Bagamoyo mpaka unakuja kutokea wapi? Unaona gharama utakazotumia, lakini mtu akitoka hapa sha dakika 2 kashafika hapa. Simba ndio jeuri ya fedha. Yaani ile ni jeuri ya Mo, anawaonyesha kwamba nimerudi na nina pesa.
Kuka Uturuki.
Watu wameenda Uturuki siku hizi, wameingia jana alfajiri, sasa hivi timu yuko Uturuki na Kagoma umemwona yuko Uturuki. Wale wanaopiga piga domo wale Kagoma Kagoma.
Tutamzungumzia Kagoma baadaye, usijali.
Roho mbaya, umeelewa eh? Kwa hiyo sasa hivi Kagoma yuko wapi? Yuko Uturuki. Watu wako Uturuki sasa hivi wanakula bata. Kesho chuma kinainuka kesho Ijumaa, tunaingia zetu Jumamosi hapa Libya, Jumapili tuwacheza mechi yetu, watu wanageuka.
Utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa ni mgumu. Mchezo utakuwa ni mgumu, ni mzuri wa kuvutia, lakini kikubwa Simba kule lazima tunaanzia sare kwenda kwenye matokeo ya pointi 3.
Kwa nini unaiona sare? Kwa nini sio ushindi?
Kuanzia sare, nimekwambia kuanzia sare, unapoenda ugenini unaanzia sare kutafuta pointi 3. Huo ndo mpira. Si hatuzungumzi kiblabla, mimi mtu wa mpira. Kuanzia sare kuelekea kutafuta pointi 3. Tunaanzia na sare, wakikaa vizuri tunawachapa pale pale kwao. Tunaimaliza mechi pale pale.
Simba inashiriki kombe la shirikisho msimu huu. Kama nilivyokuambia hatujazoea hivi. Simba tumewazoea kwenye klabu bingwa. Msimu ambao Yanga walishiriki kombe la shirikisho alifika mpaka hatua ya fainali. Unaiona wapi klabu yako msimu huu kwenye kombe la shirikisho?
Ndio maana nasemaje, mtu wa mpira anapaswa kufanya nini? Kujiongeza yeye mwenyewe. Wewe ukilaumu Simba kwenda shirikisho. Hivi Wydad na Simba mkubwa nani?
Wydad.
Wydad yuko mashindano gani msimu huu?
Kombe la shirikisho.
Yupo shirikisho Wydad?
Wydad Casablanca. Hata shirikisho
Neiza shirikisho no klabu bingwa.
no klabu bingwa ndio sawa, hayupo
Hayupo shirikisho wala klabu bingwa. Wydad Casablanca. Raja Casablanca msimu wa mwaka jana
alikuwa shirikisho.
hakwenda kabisa. Naye vile vile Neiza klabu bingwa no shirikisho. Mwaka huu ndo karudi Raja Casablanca, mwaka jana hakushiriki. Zamalek ana msimu wangapi hajaenda klabu bingwa? Na Zamalek ni mkubwa, ana makombe matano ya nani? Ya klabu bingwa. Lakini hajashiriki nini?
Klabu bingwa.
TP Mazembe misimu miwili mfululizo
Hajashiriki Champions League.
hajashiriki Champions League. Msimu wa 21, 22, 22, 23. Umeelewa?
Amerudi msimu uliopita.
Ndio amerudi msimu uliopita. Kwa ni vitu vya kawaida, vilabu vikubwa vinapitia haya mambo. Mtu ambaye hajawahi kurudi huku chini ni nani? National Al Ahly peke yake.
Labda na Mamelodi.
Hata Mamelodi.
Kwa nyie kushuka kwenda kombe la shirikisho hamjapoteza.
Hatujapoteza, ni kawaida. Kwani ndo mara ya kwanza? Kuna msimu tulitolewa na John Gax tukadondokea shirikisho tukaenda mpaka robo finali. Shirikisho ya kiume ile. Tulikutana wanaume. Sio ile shirikisho ya mtu fulani. Kuna timu X ile ya manjano manjano na kijani. Ilienda mpaka finali, lakini timu sihitaji, naweza nikaipromo.
Ngumu ya kuitaja jina.
Unajua mimi ni mtu mkubwa sana.
Nakuelewa.
Yaani walienda shirikisho wakafika mpaka finali, lakini angalia timu walizokutana nazo. Zingine zimeshuka daraja, zingine zilitaka kushuka daraja.
Kama ile timu ya South.
Nusu finali kacheza na timu ambayo imeshashuka daraja. Sasa wewe utahesabu hapo wewe umeingiza nini?
Swali la kuuliza awali, unauona uwezekano wa Simba kufika hatua gani? Kwa sababu Yanga walifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho.
Simba tulishacheza finali 93, si ndio wa kwanza. Yaani hakuna Yanga anachokifanya. Samani, eti sio Yanga. Timu ya njano na kijani.
Timu ya njano.
Wale jamaa timu ya njano na kijani. Au Matopeni FC au Manyumbu FC, yote majina yake haya. Unajua Manyumbu? Manyumbu ni mijitu ambayo ukiongoza inaenda huko huko.
Yenyewe.
Yaani msemaji wao akija akiwaambia tuna mkataba na Kagoma, yote inaenda huko huko kama Manyumbu. Tuna mkataba na Kagoma, tuna mkataba na Kagoma, Manyumbu. Sisi ndio wa kwanza, hakuna jambo wanaolifanya wao kabla hatujafanya sisi.
Nyie hamjafanya.
Hakuna kombo wanaolichukua kabla sisi hatujafanya nini? Hatujachukua. Kwa sisi huwa tunaanza afu wao ndo wanafuata.
Msimu huu sasa.
Ligi ya Tanzania bara inaanza tu 65. Si ndio wa kwanza kuchukua mara mbili mfululizo. Timu Simba ilikuwa inaitwa Sunderland.
Wao wanajivunia wamechukua mara nyingi lakini.
Umeelewa eh? Mara nyingi ndio hayo. Hebu chukua ile mara 30, jumlisha 22 ya Simba, alafu jumlisha vilabu, chukua vilabu 10 vingine vilivyochukua hilo kombe la ligi. Unapata ngapi? 62, si ndio? 62 nenda kajumlisha na mwaka ulioanza ligi. Ligi imeanza mwaka gani unajua?
Kama 60 na kitu.
1965. 1965 ukijumlisha na 62 Unapata 2000, unapata 20 20 na ngapi?
Kwenye hesabu sio nzuri.
20 27.
Kwamba imezidi.
Unapata 20 27. Sasa hivi ni mwaka 27 huu.
Hapana, 24.
Sio 24, sema 23. Ubingwa wa mwisho ni 23. Huu si bado?
Ndio.
Kuna miaka mingapi imezidi hapo?
Kama mitatu minne.
Kuna miaka minne. Sasa hii minne kachukua nani?
Kwa hiyo sasa 30 za magumashi.
Kwa hiyo minne hii punguza kwenye 30, unabakia na ngapi?
Kwa nini usipunguze kwako?
Punguza kule, hao ndo waongo.
Nilikuwa nakuuliza kuhusu msimu huu kwenye kombe la shirikisho, bado hujanijibu. Unaiona wapi klabu yako ya Simba?
Finali na tunaenda kuchukua kombe lenyewe msimu huu.
Unadhani itakuwa na ugumu kiasi gani nyinyi kufika fainali?
Haina ugumu aina yoyote. Mashindano yote ni magumu isipokuwa ni kupambana. Aina ya kikosi tulichokuwa nacho ni cha vijana, na kwa sababu aina ya mpira unaochezwa kwa sasa duniani ni vitu vitatu: commitment, space na time. Kwa hiyo commitment Simba ni 90% mpaka 100. Kwa nini? Kwanza nina wachezaji wadogo wenye umri mdogo. Wachezaji wenye umri mdogo ndio wanatoa good commitment. Performance na commitment yao inakuwa hali ya juu kwa sababu wanahitaji kutoka Simba kuelekea timu zingine kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo nitapata good commitment. Hakuna mchezaji mwenye miaka 25 abavu pale, zaidi ya wale wanne waliobakia wa zamani ambao ni Shomari Kapombe, Fabrice Ngoma, Manula na Shabalala. Waliobakia wote ni miaka 25 kurudi chini. Sio alipata somo hapo. Ukija swala la space, Simba sasa hivi tunatengeneza nafasi, mabeki wanazuia nafasi, ndio maana tuna clean sheet. Alafu na mafuadi wanatumia nafasi, ndio maana tuna goli nyingi. Sio umeelewa?
Na mmeongeza mshambuliaji.
Alafu kwenye commitment timu inapambana. Umeelewa? Ndio maana tuna pointi ngapi? 6 na goli ngapi? Goli 7. Sio umeelewa? Ukija kwenye swala la time, Simba timu yake inakaba kwa wakati. Yaani they know at what time we wanted to defense, at what time we wanted to hold football, at what time we wanted to attack. Na ndio maana Simba ikipoteza mpira ndani ya sekunde 5 washautafuta, washaupata mpira.
Tayari kama timu ya Guardiola.
Watu kama timu ya gari kama Man City, watu wanakaa kwenye triangulation. Kikubwa zaidi sasa, Simba mwaka huu ina kikosi kipana. Umeelewa? Yaani yoyote atakayepewa nafasi acheze anapambania timu. Yaani hicho ndio kikubwa. Kwa msimu huu tuna jambo letu. Alafu uongozi wa Simba, umeelewa? Hicho ni kikosi. Benchi la ufundi nalo ni bora. Nao vile vile ni benchi la ufundi linaloongozwa na mtoto mdogo, mwalimu ambaye ana miaka 43, mwalimu msaidizi miaka 42, mwalimu wa viungo miaka 40, umeelewa, na mwalimu wa makipa miaka 39.
Fadlu.
Alafu ukija kwa viongozi sasa ndo balaa. Mwenyekiti wa bodi anaongozwa na tajiri namba 1 Afrika, tajiri kijana namba 1. Yaani tajiri namba 1 ndio mwenyekiti wa bodi. Ona mafikiri kitakachotokea nini? Ndio maana ukaambiwa ubaya
Ubwela.
Simba nguvu moja. Kwa hizi slogan zote hizi zikienda kufanya kazi, sisi tunachukua ule ubingwa.
Kwa jibu unachotaka kuniambia makando kando, ugomvi ugomvi baina ya viongozi kwa sasa yameisha.
Haupo.
Mnasema lugha moja.
Yaani tuko pamoja, tunaongea lugha hii. Umeelewa? Together is one, yani unit.
Wale walikuwa hawamtaki Mangungu kelele zimeisha.
Sio hawamtaki Mangungu. Walikuwa wanarekebisha uongozi wao ukae katika uhalisia wa kuiendesha Simba Sports Club. Wamerudi wamekaa kwenye uhalisia wa kuiendesha Simba Sports Club. Nani anapiga kelele sasa hivi? Kwani mimi na Mangungu damdam.
Sasa watu siwapigi kelele kwa sababu ya matokeo. Kipindi kile watu walikuwa wanampigia kelele Mangungu, baada watu wanatoka uwanjani, Simba imepata matokeo ambayo hayaridhishi, lazima kelele ziwepo.
Kwani kipindi kile walikuwa wanapiga kelele kwa sababu ya nini? Si matokeo yanapatikana.
Ndio.
Sasa hivi si yanapatikana? Yale yale.
Tunataka tuiongelee ratiba ya michuano hii. Timu juzi tumetoka kwenye kalenda ya FIFA, tunaunganisha moja kwa moja kwenye kalenda ya CAF, michuano ya klabu bingwa. Kwa maoni yako, ratiba imenyoka ama inawabana nyie kama Simba Sports Club?
Haitubani, kalenda iko sawa kwa sababu kalenda ya CAF huwa inaanza kutoka. Na kalenda ya CAF huwa wanaangalia kalenda ya FIFA. Na TFF na vyama vya mpira vyote. Sawa? Duniani huwa vinafuata kalenda ya CAF na FIFA. Kwa hiyo kalenda iko sawa tu.
Haiwaumizi.
Ni sisi wenyewe tu.
Timu ya taifa kucheza Jumanne na nyie kucheza Jumapili wala haiwaumizi.
Wala haitumizi, ni kawaida.
Na kama mtakosa matokeo, hiyo inaweza isiwe sababu.
Si dunia, si Afrika nzima. Kwani ni Simba tu?
Hapana.
Hata Libya nao walikuwa wanacheza hivyo hivyo. Kwa hiyo wote kama kuchoka tutachoka wote. Kama tuko vizuri wote tutakuwa tuko vizuri.
Sawa Jibi, nataka tuiongelee klabu Yako ya Simba kwenye ligi kuu, mmeanza vizuri, mmepata ushindi kwenye michezo miwili kama ulivyotoka kusema, magoli 7 na hamjaruhusu magoli goli hata moja. Yaani ingekuwa Uingereza nyie ni kama Liverpool, hamjaruhusu goli lolote mpaka sasa. Mmekaa misimu mitatu mfululizo bila kuchukua kombe. Msimu huu sasa vipi? Tunaondoka na taji letu ama bado tunajenga timu?
Kama wanavyosema, ngoja niwaheshimu wachambuzi wa mchongo.
Kwa nini unawaita wa mchongo?
Ngoja niwaheshimu wachambuzi wa mchongo. Wao wanasema Simba bado haina muunganiko. Kwa miacha niishi humo humo. Simba bado hatujaungana, tusije tukalogwa bure.
Kwa maneno yako ni kwamba msimu huu uwezekano wa kuchukua ubingwa tusiweke 100%.
Ndio maana nikakwambia ngoja niheshimu wachambuzi wa mchongo. Kwani wachambuzi wa mchongo wameongeaje? Wa redio pendwa, redio zote pendwa, wachambuzi wa mchongo.
GB 64 ukiwaita wa mchongo maana yake hukubaliani nao.
Nakubaliana nao, ila ni wachambuzi wa mchongo. Ngoja nikubaliane nao kwamba Simba msimu huu sisi hatupo kwenye ubingwa. Sisi tumepewa nafasi ya tatu kuelekea nafasi ya nne. Tena wanasema hata hiyo ya tatu na ya nne tunaweza tusishike.
Sishike ndio.
Anaweza akaja kukaa Singida. Kwa hiyo sisi tubaki humo humo.
Wao ndio wana muunganiko kuliko nyie.
Yaani tunywe mtoli, alafu nyama tutazikuta wapi? Chini. Kwa mtu mwenye akili atakuwa amefanya nini? Amenielewa.
Jibini kama huna imani na klabu yako. Sawa, mnajua mnashinda, lakini uwezekano wa ubingwa haupo.
Nimekwambiaje? Ngoja tuishi na maneno anayoongea wachambuzi wa mchongo wa Tanzania. Simba haina muunganiko. Umeelewa? Sasa wewe kwenye akili yako ndo unatakiwa ujiulize. Simba haina muunganiko, kachezea mtu chuma ngapi?
3,
Tatu. Simba haina muunganiko, kachezea mtu chuma ngapi?
4. Na huo ndio msimu ndio umeanza.
Simba haina muunganiko, tuzo zote amechukua nani? Timu ya Simba, kuanzia kocha bora, mfungaji bora, kiungo bora, timu bora, timu yenye nidhamu, yeye ndo anaongoza ligi, yeye ndo ana magoli mengi, yeye ndo ana clean sheet nyingi. Lakini unaambua timu haina nini? Kwa hiyo acha tuishi humo humo, tusigombane nao.
Muunganiko.
Acha sisi tubaki hivi hivi.
Tuamini wanachokisema.
Ngoja nikwambie. Timu ziko za aina mbili. Na aina mbili ya timu zinatokana na aina mbili za filosofia. Unaelewa maana neno philosophy? Unaelewa? Philosophy ni man of wisdom. Umeelewa eh?
Kwa faida anayetutazama, unamaanisha nini kwa Kiswahili?
Umeelewa? Yaani watu wenye busara, watu wenye kutazama mtazamo wa muendelezo wa vitu. Si umeelewa? Mfano Samsung leo ametoa hii hapa A5. Kesho anatoa A6. Kesho atatoa mpaka A15. Kesho kutwa atatoa Galaxy. Wanaofanya zile kazi ni mafilosofia, yani kazi yao ni man of wisdom. Wanakaa kukagua hichi kitu kina mapungufu wapi, tuongeze ubora wapi ili kutengeneza muendelezo wa kitu. Si umeelewa? Yaani maana yake nazungumza development of science and what? Technology. Kwa hiyo kuna two types of in philosophy. Kuna maidealist afu kuna materialist. Maidealist wanakuambia everything by faith. Yaani chochote kinaongozwa na imani. Alafu wa materialist wanakuambia everything by practical. Chochote kinaongozwa na nini? Na practical orientation, kwa vitendo. Kwa hiyo hata timu ziko za aina mbili. Kuna idealist team, alafu kuna materialist nini? Team. Idealist team, these are teams which prove by practical.
Rudia tena.
These are team which prove everything by practical. Yaani hawa ni watu wa practical orientation. Yaani mfano Simba ndo materialist team. Umemwongelea Mukwala, Mukwala anakusubiri, anakusikiliza, anakusubiria on the pitch. Anakuja Mukwala afungi, kaja kwenye pitch kafunga. Jean Charles hatoi assist, hatumuelewi. Anakusubiria kwenye mechi sasa hivi ana assist ngapi? Tatu, ana goli moja, kahusika kwenye goli ngapi?
4.
Ndo top scorer, ndo top assist wa nini? Ndo MVP mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa
Hata ligi ikisimama MVP ni nani? Jean Charles Ahoua.
Au ikiisha leo.
Simba inakuonyesha kwamba sisi ni timu ya wachezaji wa Simba, sajili zao wamesajili wachezaji wadogo wadogo, wachezaji wao wabovu. Simba anakuonyesha mpaka sasa hivi wachezaji wake ndio man of the match wa mechi zote walizocheza. Lakini hii timu unaambiwa bora, wamecheza na kitimu kimoja kidogodogo tu chenye wachezaji wa under 20.
Kagoli.
Man of the match amekuwa mchezaji wa timu ya under 20.
Kagoli.
Wao wameshindwa kutoa man of the match. Unaona sasa? Simba hii unaambiwa haina muunganiko, inakuprove. Kaitwa Tabora kapigwa chuma tatu.
Akaja mwingine kala 4.
Kaitwa Fountain Gate kapigwa chuma 4. Umeelewa? Unaona hii practical orientation inayofanywa. Sisi si hatuna muungano, huyo akachezea chuma tatu. Huyo akachezea 4, wanaulizwa mnasemaje? Oh, Tabora alikuwa hajatimia. Eti kutimia kwenyewe Makambo. Eti alikuwa hayupo. Makambo alikuwepo Yanga. Umeelewa? Samani.
Walikuwepo timu ya kijani na njano. Tena Makambo bora anatoka hapo anaenda Uloya ya Guinea. Wakati wa Uloya inashika nafasi ya 5 barani Afrika. Wanamchukua Makambo. Makambo bora amemaliza na goli 19. Lakini Makambo aligeuka kama Aguero ndani ya nini? Ya kiwanja cha Anfield. Aguero kacheza misimu 5 mpaka 6 ligi ya EPL, lakini hajawahi kuwafunga Liverpool kwenye uwanja wa Anfield. Na Makambo kacheza Tanzania misimu miwili, hajawahi kuifunga Simba. Sasa hata kama angekuwepo angesaidia nini? Haya, huyo huyo Tabora unaambua mbovu amekutana na Namungo. Namungo kachezea chuma hizi nyumbani kwake. Huyo Tabora mbovu.
Na Makambo si alikuwepo lakini
Fountain Gate huyo huyo tunawaambua mbovu kapigwa chuma 4 na Simba. Mwisho wa siku Fountain Gate anakutana na nani? Na Namungo. Amekula chuma ngapi Namungo? 2-2. APR akapigwa 2-2 na Simba. Wakaambua APR wabovu wamefungwa na Simba mbovu. APR anakutana na Azam, timu ambayo timu yao pendwa wenyewe wanadai ndo matitle contender wao na hii timu ya kijani na njano.
Kwa kama washikaji.
Azam yupo kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Washatolewa.
Katolewa na nani?
APR.
Alafu APR ilifungwa na nani? Simba mbovu. Simba haina muungano. Kwa hiyo vitu vingine ndio maana nawaambia, kuna rafiki yangu mmoja mwandishi mkubwa sana na mheshimu, yuko kwenye redio pendwa moja kubwa, na yuko kwenye media hizi, lakini anashindwa kutumia akili yake kujiongeza.
Kama hutojali usimtaje.
Yani ukiambiwa jambo jiongeze. Mfano swala la huyu katoto Kagoma, unaambiwa na double sign. Wewe tangu uanze kusikia kipindi kile sajili ndo dirisha linafungwa, ulisikia kuna pingamizi yoyote ilitolewa kwamba huyu Kagoma ameonekana Simba na Yanga? Uliona?
Hapana. Ilo la Kagoma,
Na kama kungekuwa amesaini double sign, yani huku na huku, hivi vilabu vyote viwili viko sajili zao ziko kafu. Hivi kafu mpaka leo angekaa kimya na akamruhusu Kagoma aende akacheze mechi, na sasa hivi yuko Uturuki.
sasa hilo la Kagoma nitaka tuliongelee baadaye, lakini kwa sababu umelileta,
Ndio tushamaliza hapo, sio sina mjadala kumuongelea mchezaji mdogo mdogo kama Kagoma.
Ningependa kuna swali nikuulize kuhusu Kagoma. Waziri wa fedha kupitia mtandao wake wa kijamii aliiomba klabu ya Yanga imsamehe Kagoma, yaani wao wakae chini na mchezaji wamalizane ili kwa maslahi ya mchezaji acheze kwenye klabu ya Simba.